Sana TV.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i ala mursalin. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Alhamdulillah, shukrani zote anastahiki kushukuriwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametuwezesha kuweza kufika katika studio hizi za Sanaa TV, lakini pia kuweza kuwasilisha ujumbe mzito kabisa unaoielezea taasisi ya JAI na yale yanayohusiana na taasisi hii. Ndugu watazamaji, kwa jina naitwa Saadi Ahmed Salim, Katibu Mkuu JAI ngazi ya taifa. Ndugu mtazamaji, nadhani hii ni fursa muhimu sana kwa siku hii ya leo kuweza kuitambua taasisi hii ya JAI na kazi mbalimbali ambayo taasisi hii inazifanya. Taasisi ya JAI kama inavyosomeka katika jina kirefu inafahamika kuwa Jamiatul Akhlaq Islamia, kwa kifupi JAI. Taasisi ya JAI inajishughulisha na mambo mbalimbali ya kiutu, hususan wagonjwa wasiokuwa na ndugu waliopo mahospitalini, lakini pia wagonjwa waliopo majumbani, ima wana ndugu lakini kutokana na mauguzi ya muda mrefu, kuishiwa gharama mbalimbali za kuendeshea matibabu, taasisi ya JAI imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba mgonjwa wa aina hii lazima anapata huduma. Lakini pia taasisi ya JAI katika upana wake kwenye maeneo ya kiutendaji imejikita katika maeneo mbalimbali ikiwemo kuokota au kupokea watoto wadogo wanaotupwa na wazazi wao. Hivi vitoto vichanga huwa mara nyingi vinakutana na dhoruba mbaya sana. Wako baadhi ya kina mama au familia kwa ujumla wanawatupa watoto katika mashimo ya taka ama katika majalala na nyumba zisizokaliwa. Watoto hawa inapofika mahali wameshapatwa na zile sehemu stara, kwa maana ima wameokotwa na maaskari au na wasamaria wema, watakapofika hospitali basi ni lazima JAI ihusike katika kuwashughulikia. Lakini pia taasisi ya JAI imejikita katika kuangalia wafungwa mahabusu katika magereza mbalimbali nchini. Lengo kuu ni kuisaidia jamii hii iweze kupata zile huduma zote stahiki. Lakini pia taasisi ya JAI inasafirisha wagonjwa walioruhusiwa kisheria kurudi makwao, na wagonjwa hawa hawahitajiki chochote kutoa katika JAI, bali kuhakikisha wazi kwamba kupata wao huduma ni haki yao. Lakini pia taasisi ya JAI katika miongoni mwa maeneo ambayo imejikita pia ni kuyaangalia haya makundi manne: akina mama wajawazito, watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, wagonjwa wa kansa ya damu au saratani ya damu, lakini pia majeruhi wanaopatikana kutokana na ajali mbalimbali. Eneo hili taasisi ya JAI ikishirikiana na Mpango wa Taifa wa Damu Salama Tanzania imeweza kupata fursa muhimu kabisa kuhamasisha, kuratibu na kusimamia makongamano mbalimbali ya damu. Lakini pia taasisi ya JAI ikishirikiana na wataalam au madaktari bingwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania imeweza kufanya kambi mbalimbali za kimatibabu ikiwepo kule visiwani Unguja, lakini pia ndani ya eneo letu la bara ikiwepo mkoani Morogoro, Tanga, Kigoma na kwingineko. Wastani wa makongamano 8 ambayo tayari tumeyafanya, watu wamepata fursa ya kupima afya zao, lakini pia kupata matibabu baada ya ugunduzi wa kile kinachosumbua. Ndugu mtazamaji, tambua wazi kwamba taasisi ya JAI ni taasisi ambayo inafanya kazi zake kwa kujitolea. Lengo kuu la taasisi hii ni kuunyanyua umma wa Kiislamu, lakini pia kurejesha ile nidhamu ya kiutu ili watu kutambua kwamba Uislamu sio ugomvi, Uislamu sio chuki, bali Uislamu unakuza urafiki, mapenzi na kuhurumiana. Kwa hiyo ili kuonyesha hayo, utaona katika taasisi yetu ya JAI kazi nyingi zinafanywa, watu wakionyesha yale mapenzi ya kweli na kuhurumiana.
Ndugu mtazamaji, taasisi ya JAI pamoja na kazi mbalimbali ambazo zinazifanya, lakini pia inayo mipango mingi endelevu ikiwemo kupanua utendaji huu ili kuhakikisha wazi kwamba mikoa yote nchini Tanzania inafikiwa. Na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa takriban mikoa 24 tumeshaweza kuifikia. Lakini pia taasisi ya JAI kwa kumalizia ni kwamba tumejiwekea malengo tukusanye ardhi ya kutosha ili tuweze kupata angalau vyuo vitakavyoweza kuzalisha madaktari, manesi na aina mbalimbali ya wauguzi ambao wanaweza wakaisaidia taasisi yetu. Baada ya kuyasema hayo, ndugu mtazamaji, unayo fursa ya kuweza kujiunga na taasisi hii. Lengo kuu ni kuisaidia jamii, lakini utaratibu uliokuwa mzuri ni kufika katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam takriban hospitali 10 zote tunatoa huduma. Cha msingi ni wewe kufika, kuunganika na jamii ambayo utaikuta iko pale ili uweze kujikuta nawe unatoa huduma hizi stahiki. Nimalizie kwa kusema natoa wito kwa Watanzania wote, kila yule ambaye anatusikiliza lakini pia anaona taarifa hizi, basi jua wazi kwamba taasisi ya JAI inahitaji muunganiko wa pamoja, kusaidiana katika mambo mbalimbali ya kiutendaji ili taasisi hii iweze kwenda mbali zaidi. Baada ya kusema hayo, mimi niseme wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.